Matiko, Mheshimiwa Londo.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2014 tuliweza kubadilisha sheria ya Skill Development Levy ambapo zilikuwa 4% zote ziende VETA kwa ajili ya kuboresha ujuzi na miundombinu ya VETA. Lakini 2014 tulibadilisha kwa sababu by then tulikuwa hatuna VETA nyingi, na sasa hivi serikali imejenga VETA nyingi sana. Sasa hiyo kwamba ni wakati mwafaka sasa warudishe ile sheria, tubadilishe hizi 2% ambazo zilipelekwa bodi ya mikopo kwa ajili ya kukopesha elimu ya wanafunzi wa elimu ya juu ziweze kurudishwa VETA, zitumike kama ilivyokuwa imedhamiria awali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru kwa swali lake la msingi na kuona umuhimu wa taaluma hii ya VETA katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Esther, kwanza nikutoe wasiwasi. Serikali imekuwa ikipeleka ruzuku kwenye vyuo hivi, ruzuku zile za uendeshaji, na ndio kwa maana hata unaona zile ada zake ziko chini sana. Kwa wanafunzi wa kutwa ni shilingi 60,000 na wale wa mabweni ni shilingi 120,000. Lakini kwa vile umezungumza habari ya sheria kwamba tuweze kuirejesha hapa bungeni ili tuweze kuirekebisha ili basi ile 4% iweze kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la VETA. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tubebe ushauri wake Mheshimiwa Matiko, twende tukafanyie kazi, tufanyie tathmini ya kina. Tukiona hakuna haja ya kuleta hiyo sheria hapa ili tuweze kubadilisha, tuweze kufanya hivyo.
Asante, ushapokea ushauri Mheshimiwa.